I'm here for your business news. My name is Kelly Boss. Now we start with the climate, where as Kenya's weather changes with frequent climate shocks, many pastoralists are at the breaking point. James Esinyen is one such farmer with disability who is now focusing on switching to growing crops. With UNICEF's assistance to dig a borehole for rising water, this has enabled him to start a small kitchen garden from which he now is able to sell kales to the community. Here's the story.
Nikatengeneza a kitchen garden, a small kitchen garden ambaye watu, yani nilipata pia challenges mingi. Watu waliniambia wewe unajichokesha, ungeendelea hata kukata kuni yako ile ulikuwa unakatanga hapa, waganga wako hakuna kitu itamea. So mimi nilijipea moyo, nikaendelea tu, ninalima leo hapa naona inamea, ni furaha kwangu, kunde inamea. So nikakuwa na fence tu na mwiba, nikatumia mwiba acacia tree, hii manini yake branches yake nika fence. So wakati hao watu walirejelea kufanya sasa fitting ya mwisho ya kumalizia piping, watu wa UNICEF waliona, walikuja wakaniona, huyu mtu amejaribu. So wakaongea na contractor. Huyo contractor naye nikamleta karibu, akakuwa rafiki yangu. So the remains of fence yenye, kwa sababu alikuwa na projects mingi, ile fence ilikuwa inabaki baki baada ya hao kujenga, wakaniletea mimi. So walikuwa wananiletea tu project ya huko ikimalizika, hiyo fence yenye inabaki ananiletea.
Now it's January, that means dividends from SACCOs and bonuses from cooperatives. Now, dairy farmers who supply milk to Kenya Cooperative Creameries will earn milk bonuses from July this year. Speaking in Seyot in Kesses, Uasin Gishu County during a dairy stakeholders meeting, Cabinet Secretary for Cooperatives Wycliffe Oparanya said daily intake of new KCC has increased to over 400,000.